Mali hii tuliyonayo isije ikawa mali ya picha, kwamba wapo watu wengine wa juu kule ambao wanajua kuchuma mali yetu kuliko sisi Watanzania wenyewe. Ndio maana tulipitisha sheria ya madini kwamba madini yote yahesabike ni mali ya Watanzania. Sheria ile imepitishwa na Bunge. Ninalipongeza Bunge na nawapongeza Watanzania kwamba mali kama madini ni mali ya Watanzania. Kutokana na sheria hiyo, mtu yoyote anayekuja kuchimba au kutafuta mali ya madini yakiwemo dhahabu ni lazima aingie ubia na serikali. Na ndiyo maana mnakumbuka historia ya makampuni fulani yaliyokuwa hapa, sitaki kuyataja, imebidi wakubali kuingia ubia. Ninapenda niipongeze kampuni ya Barrick ambayo wamekubali kuingia ubia na Tanzania na kuunda kampuni mpya inayoitwa Twiga, na hivi karibuni tutakuja kusaini mkataba wa makubaliano. Ile faida watakayokuwa wanapata na sisi lazima ni 50 kwa 50, ni katu kwa katu. Ukipata milioni 10, milioni 5 zetu, milioni 5 zao. Lakini pia katika mtaji tumekubaliana kwamba wao wamewekeza, lakini na sisi pia tuna share ya 16%. Hii ndiyo njia pekee ya sisi taifa kama Tanzania ambalo ni tajiri kufaidi mali zetu. Tumechezewa siku nyingi, ni lazima ifike mahali iwe mwisho. Hizi fedha zitakazopatikana ndio tutazipeleka kwenye mahospitali, tutatengeneza barabara, tutaleta maji kama tulivyoleta maji hapa, huduma za afya zitakuwepo, uchumi wa Watanzania wakiwepo maskini utakwenda juu. Kwa hiyo naipongeza kampuni ya Barrick kwa kukubali kuingia makubaliano na serikali kwa ajili ya kushare faida itakayokuwa inapatikana. Lakini pia mnafahamu mpango mzima tulionao wa kuunganisha reli kutoka ile ya Dar es Salaam, Dodoma, Tabora, Isaka, Shinyanga mpaka Mwanza. Tumeanza na sehemu ya kwanza ya kutoka Dar es Salaam mpaka Dodoma. Tutatangaza tena sehemu nyingine. Sehemu nyingine hiyo tunataka tutangaze ya kuanzia Mwanza kuja Isaka na kuendelea. Ile itakuwa ni ya standard gauge. Lakini pia tuko na mazungumzo na wenzetu wa nchi ya Rwanda pamoja na Burundi. Tunataka tujenge reli kutoka hapa kwenda mpaka Rusumo na tukaunganishe mpaka DRC. Kwa hiyo umuhimu wa bandari kavu ya Isaka uko pale pale. Tena sasa ndio muhimu zaidi. Kwa hiyo ninachowaomba ndugu zangu, kwa sababu ni hii mipango tumeipanga na lengo letu kubwa ni kufikia hapo, na kuna mabenki ambayo yameanza kujitokeza kuonyesha nia ya kuweza kutufadhili ili tuweze kujenga kutoka Isaka kwenda Rwanda na kuunganisha kwenye madini ya cobalt pale Rulenge. Naomba tuvumilie. Upembuzi yakinifu tayari umeshafanyika. Tatizo sasa hivi tunatafuta pesa, na kwa sababu ni mradi wa nchi zingine pia, ili kusudi uweze kuwa na impact kubwa. Nimeshazungumza na Mheshimiwa Rais wa Rwanda, tumekubaliana in principle kwamba ni lazima tuwe na reli ya kutoka hapa mpaka Rwanda, ikiwezekana mpaka DRC. Ikishaunganishwa hii, ikaunganishwa ya Mwanza, ikaunganishwa ya kwenda Dodoma mpaka Dar es Salaam, dry port ya hapa, bandari kavu ya Isaka italeta umana. Kwa hiyo ndugu zangu, ninawaeleza haya ndiyo mipango ya serikali tulionayo. Siwezi nikasema najenga kesho, kwa sababu gharama za ujenzi wa reli ni gharama kubwa sana na tunahitaji fedha nyingi, lakini nataka niwahakikishie tuko pamoja na ninyi katika haya mawazo mazuri ya kupabadilisha hapa, yako vile vile na hayatabadilika. Ninachowaomba ndugu zangu wa Isaka, tuchape kazi. Kuwashukuru sana ndugu zangu wa Isaka, mumemaliza chaguzi. Nimeambiwa Chama cha Mapinduzi kimepasua vizuri zuri. Hongereni sana. Maendeleo ndugu zangu hayana chama.
Na demokrasia, hata kujitoa nayo ni demokrasia. Kususia uchaguzi nayo ni demokrasia. Kwa hiyo ninawapongeza kwa ushindi mkubwa mlioupata Chama cha Mapinduzi, lakini maendeleo hayana chama. Ni lazima tushikamane wote, tushirikiane wote, tuijenge taifa letu. Tunachohitaji ni maendeleo. Ukileta maji wote watakunywa, uwe CCM uwe Chadema, utakunywa maji. Ukileta bandari hapa, kila mmoja atafanya biashara. Ni waombe wa Tanzania tutangulize mbele masilahi ya taifa letu, tuwe wamoja, tuijenge Tanzania yetu.